Welcome members of the press. Leo tumeita hii mkutano ya watu ya taarifa ndio tuongelee mambo ya gambling. Sisi hii ni kikundi inaitwa Investors Association of Kenya, na sisi ndio I am the Secretary General. Here are other members of the association from different counties of Kenya. Like this one comes from Meru, this one comes from Kisumu, this one here Abuano.
Mombasa.
Yeah, from Mombasa and also from Bomet. I think it is the wife who comes from Bomet. Sasa ile kitu tuko na shida naye ni hii 20% yenye imeintroduciwa inaitwa withholding tax kwa mambo ya gambling. Saa hii kutoka ile hii makampuni ya gambling ifungwe, hii ya betting, hii SportPesa na ingine ikafungwa, kuna ile ilibakishwa. Sisi kama association tumepokea complaints kutoka kwa members investors yetu all over the country. They are saying hiyo 20% ni ya kukandamiza watu. And I want to give you example. Saa hii sisi investors kwanza, wakati ligi inaanza, hii Premier League na hizi zingine, huwa tunachukua timu ngapi? Mbili ama tatu, kama Man City, Liverpool, alafu labda unaenda in Italy unachukua kama Juventus, unaenda Real Madrid Spain, hiyo team kidogo ya odds kidogo inakupatia kama two odds. Saa hii kwa hii withholding tax wameleta, ukiwekelea 1000 shillings kwa game kama Liverpool kichwa, uweke 1000 shillings kwa odd ya 1.20, hata pesa yenye utakula itakuwa chini ya 1,000. In fact, ile pesa yenye utapokea after game kuisha na umeshinda ni 960, less than the 1000 ulikuwa umestake. So ni kama umechukua pesa yako na kupelekea 60 shillings nini kwa serikali. Si hiyo ni hujuma? Hiyo ni hujuma. And you know my problem as the Secretary General has been, kwa nini tunaambiwa hii hujuma yote tunawekelewa kama investors ati ndio iweze kufanya sisi vijana tuache mambo ya nini ya kuinvest kwa hii makampuni? Mnataka tuache, iko kazi mahali gani mmetupatia?
Hakuna kazi.
Ati inasemekana vijana wamekuwa lazy iko ama ati hatufanyi kazi. Iko kazi mimi ama wewe, si wewe uko na certificate ya shule?
Yes.
Si wewe uko na ya shule? Si wewe uko na degree ya shule? Iko kazi yenye tumewekewa ati kwa ministry fulani ama kwa parastatal fulani, ati mimi nimeandikwa nikuwe secretary, nikakosa kufika ofisi the following morning because I was analyzing the mega jackpot?
Hakuna kazi.
Hakuna kazi. So what do you want us to do? The people who are saying this are seeking employment from us. Are they not the people we are electing? Sisi tunachagua, sio ni kazi wanatuomba?
Yes.
Si they are employed?
Yes.
Are we not their employers?
We are.
Sisi hatuna hiyo makazi.
Yes.
Ama kama ni kusema basi munataka kutukandamiza namna hiyo, mufunge na mutupatie makazi. We will line up from wherever. There is a line that will be coming from the other side of Isiolo heading to Nairobi, the other side of Kenya from Siaya downwards to even Bungoma. The other side from Eldoret and Bomet and Transmara, this side, other side of Mombasa. Ikutanie Nairobi, mutupe kazi na mutuanzishie na salary ya 100,000 because that is what we get from investment. Hiyo mnatuambia ati iko kazi gani mmetupatia? Sio ni hujuma ama namna gani?
Kuna kazi. Yes.
Na kama hata wangetaka, kwa sababu sisi hatukatai kulipa tax kama investors, hatukatai. Ile kitu tunasema hii 20% yenye mnataka kutuwekea, amunge calculate plus ile initial stake yenye mtu alikuwa ameweka. Kama mi nimeinvest 200 na nimeshinda nimestake nikashinda mia ngapi, tuseme 200 ingine, juu si yote imekuwa 400. At least toeni hiyo 20% kwa ile 200 yenye nilishinda, kwa ile profit.
Yes.
Sasa unajua serikali saa hii mmekuwa walaghai.
Yes.
Ni kama mtu anakuambia wewe uko na ng'ombe, lakini anataka wakati unakamua ati maziwa ikuwe nini?
Yes.
Mkue munagawa unampelekea. Usipokamua lita 3 kama venye unakamuanga, anakuja hata kukata matiti ya ng'ombe na kuchukua.
Yes.
Sio ni ulaghai?
Hujuma.
Ama kama uko na ng'ombe ndume na anataka nyama in 2 years, akiona hiyo ng'ombe inachelewa kidogo, anakuja hata kutoa hii nini, hii mawe ya tochi hii hapa chini kwa ndume, anakata ati because he wants to eat meat, anataka kukula nyama.
Yes. Yeah.
Sio ni ulaghai?
Anatumia kifua.
Sio ni kutumia kifua?
Yes.
Hatuwezi kubaliana. Mufanye kama mnataka kutukata hii tax 20%, mutukate kwa nini? Kwa profit.
Yes.
Si namna hiyo ama namna gani?
Ama CS akuje kwa uwanja tu analyze game.
Ama in, exactly.
Yes.
My nini member from where I don't know where you are coming from, sijai ona hii sura yako.
Yes.
Ile kitu umepropose ni mzuri. Kama serikali basi mnataka tugawe pesa ya betting, tukutane na CS kwa kiwanja mahali kuna free wifi yenye tunatumianga, tuanalyze magame pamoja na tukase pamoja kwa live score vile tunakasaga.
Na tukase pamoja. Yes.
Game ikiungua ujue tumeungua, because it is like we are in joint partnership. Mimi ninafanya na wewe unachukua mingi.
Yes.
So tukutane na ma CS hii kina William na mdosi yako, mtume ma CS yenu tukutane kwa uwanja.
Yes.
We analyze the games together na tubet pamoja na tukase pamoja, because hivyo ndio 20% hapana.
Tukase pamoja. Yes. Tumekasirika kama investors.
There are even no questions. We are mad.
Kata hii kitu bwana.
I know they will send their people to beat us.
Kata. Yes.
Labda tutachapwa, lakini hiyo ndio maneno.
Yes.
Ng'alek choto ama namna gani?
Kikeng'etye.
Yeah.